Hii naweza nikasema ni furaha kubwa sana kwa upande wa mashabiki pamoja na wale wote vipenzi vya timu ya Young Africans. Bana, nikukumbushe tu kwamba kwa wewe ambaye bado hujajiunga nasi, kabla sijakuletea na kukupasha habari hii ya moto tulioinyaka siku ya leo hapa kwenye viganja vyetu, basi ili ujiunge nasi, bofya maandishi mekundu hapo chini yaliyoandikwa subscribe, lakini pia usisahau kulike pamoja na kushare video hii. Engineer Hersi kama rais wa klabu ya Young Africans ameingia kwenye furaha kubwa ya kinyang'anyiro ambacho kilikuwa kinajiri kwa mwezi mmoja hivi yapata, na kinyang'anyiro hiki ni cha Feisal Salum Abdallah ambaye tulikuwa hatujapata uhakika kwamba Fei ataingia kwenye timu ipi, atarudi Yanga alipotokea ama ataenda kukipiga wekundu wa Msimbazi Simba. Jambo hili lilikuwa lina unguruma sana mitandaoni, kila shabiki alikuwa akilichambua kwa namna yake na kulieleza kwa hali tofauti tofauti, jinsi ambavyo kila timu imekuwa katika mbio kubwa za kuweza kumfukuzia Feisal. Na isitoshe Feisal yeye mwenyewe alikuwa tayari anasubiri tu maamuzi kutoka katika timu zote mbili, yani Simba pamoja na Yanga, na hatimaye tumeweza kumuona Feisal akiwa mezani na Engineer Hersi, rais wa Yanga, ambaye zamani walikuwa kidogo kwenye tofauti ndogo ndogo, lakini wamekwisha zimaliza na sasa hivi wamekuwa watu wa karibu mno, na picha zao zimesambaa mitandaoni wakiwa pamoja, kila mmoja akiwa na furaha kwa upande wake. Hiki kimeashiria kwamba Fei pamoja na Yanga sasa hivi mambo yote yako sawa sawia, na tutarajie Feisal muda wowote kuweza kutua klabuni hapo, kwa sababu dalili zote tayari ziko wazi. Na Ahmed Ally pia alizungumza hili na kusema kwamba chochote kuhusu Yanga na Feisal kinaweza kikatokea kuanzia muda huu. Mashabiki wakae mkao wa kula kumsubiri Feisal, kiungo hatari, mshambuliaji zaidi ambaye sasa hivi yuko klabuni Azam FC akiendelea kuhudumu.